Hii ni kanda ya kaskazini na hapa tulipo ni Arusha, sehemu ambayo tunaenda kucheza mchezo wetu wa nusu fainali kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu ambao utachezwa siku ya kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa mkoani Arusha. Kila kitu kinaenda sawa mpaka sasa hivi na yamebaki masaa machache kabla ya kwenda kwenye mchezo wetu huu muhimu kabisa wa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu ya kuhakikisha tunatetea kombe letu la FA. Farid Musa Malik, uko nyumbani kanda ya kaskazini, sehemu ambayo na imani unaifahamu vizuri.
Naam.
Watu wa Arusha umeona jinsi ambavyo wametupa support kuanzia siku ambayo tumekuja mpaka sasa. Nini ambacho unawaambia wananchi?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa mechi kama ya kesho ni mechi kubwa. Tunajua EF ni timu nzuri na wamesajili wachezaji wazuri, lakini sisi tutakuwa vizuri zaidi. Sisi tuko vizuri zaidi na kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri, mwalimu ameshapanga mbinu zake na tunamshukuru Mungu. Uwanja kama unavyojua Sheikh Amri Abeid tuna historia nao nzuri. Finali tulicheza na Coast hapa tukashinda 3-2. Kwa hiyo sio jambo geni. Wachezaji wako vizuri, kila mtu yuko tayari kuipigania klabu ya Yanga. Kwa hiyo kesho tuwaahidi mashabiki watoke vizuri, waje kutushangilia kwa wingi na tutaibuka na ushindi inshallah.
Nini ambacho kinawapa nguvu hii ya kuona kwamba siku ya kesho tunaenda kupata ushindi, hasa ikizingatiwa Ihefu wamekuwa wazuri, au ukiangalia jinsi ambavyo wamebadilisha raundi ya pili kutoka kule walikokuwa mpaka hapa walipo? Nini kinakupa nguvu hii ya kuamini kwamba kesho tunaenda kupata matokeo?
Ninachoamini ni maandalizi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu kashaangalia Ihefu, japo hata mechi iliyopita kwenye ligi tuliwafunga goli 5, lakini haibadilishi ubora wa Ihefu. Ihefu wako vizuri chini ya mwalimu wao Maxime. Kikubwa tu ni maandalizi ambayo mwalimu ameyaweka na tuende kumheshimu mpinzani, tutashinda inshallah.
Hamasa imekuwa kubwa sana pindi ambapo tunaenda nje ya Dar es Salaam, na Arusha ni moja ya sehemu ambayo tumepata mapokezi mazuri kabisa. Tunategemea kesho tutaweza kupata mashabiki wengi ambao watakuja kutusupport kutoka Arusha na nje ya mkoa wa Arusha. Nini ambacho unawaahidi mashabiki hawa? Hebu zungumza nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kuwa sehemu ya mchezaji wa 12 kesho ili kuweza kutimiza malengo.
Mimi ningeomba machali wa Chuga kwanza, hapa ni nyumbani, kwa tusitoke kinyonge. Wananchi wamekuja hapa kuwapa burudani, kwa hiyo na sisi tunahitaji support yenu machali. Kwa hiyo kesho ushindi lazima inshallah.
Shukran sana Farid.
Bali.
Farid Musa Malik anakuambia shukran sana mashabiki wa Arusha. Kesho tujitokeze kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye mchezo ambao utatupeleka fainali na kuhakikisha tunaenda kulibakisha kombe letu la FA Jangwani.